Bwana, unafahamu kwamba Diamond Platnumz kwa sasa hivi ameachana na Zuchu na yupo na mfanyakazi wa Nandy. Nazungumzia mfanyakazi wa Nandy yule ambaye ameonekana kwenye video ya Watoto Limi. Sasa najua wengi mtabisha na wengi hamtoamini hili swala, lakini katika ukurasa wa Instagram wa binti huyu Memo, anaitwa Memo Nandy, ndio utaweza kufahamu hivi vyote. Sasa nataka nikusogezee hii post ili uweze kuona ni kijinsi gani ili swala ambavyo liko serious kinamna hiyo hapo. Sasa nikukumbushe bwana, kama ni mara yako ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii kuna maandishi mekundu, make sure unabonyeza hapo, kisha unabonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata update nyingi zaidi, kwa sababu mimi nakupa update ambazo huwezi kupata sehemu yoyote na utapata hapa tu. Kama unavyofahamu wiki chache au siku chache hizi hapa Nandy alitoa video yake ya Totolimi na video vixen au video queen kwenye hiyo ngoma alikuwa ni mfanyakazi wake wa ndani ambaye anaitwa Memo. Yeye japo mwenyewe Memo anasema sio mfanyakazi, anajiita ni first born wa Nandy. Sasa tukaona kwamba amekuja sana viral na of course ngoma imeenda sana kutokana pia na uwepo wake, hatuwezi kukataa hilo na kaupepo kake hivi ambako Mwenyezi Mungu amemjalia. Sasa baada ya Nandy kumleta mjini huyu Memo, watu wengi au mastaa wengi wakawa wanamtolea sana macho na kumtolea huko macho ikasababisha mpaka mtu mzima Diamond Platnumz, msanii nguli wa Bongo Flava, kujitupa bwana kimasomaso. Sasa hii hapa ni baada ya Memo mwenyewe kuthibitisha kwamba Diamond amemfuata na amemtongoza kwamba anamtaka kuwa naye kwenye mahusiano. Sasa mimi nataka nikupe story nzima jinsi ilivyokuwa ili uweze kuona ni kinamna gani mpaka ikatokea hivi. Make sure unabonyeza subscribe kwa sababu usipobonyeza subscribe huwezi ukaona video nzima au posti ambayo ameweka mtu mzima, ameweka mtu mzima, ameweka pale mtu mzima. Kwanza anaweza kuweka Memo Nandy na pia Diamond akaliposti ile posti. Ni watu ambao wana ukaribu kweli kweli. Sasa wakasema mbona kama Diamond ameanza kutembea na wafanyakazi, lakini sio mfanyakazi, ni mpenzi wake, wanakaribia kuwa ni wapenzi. Inaonekana walikuwa wameanza kuyajenga na sasa inaonekana wamefika pazuri. Sasa sijui kwa Zuchu ili swali litakuwaje, kwa sababu imeonekana kwamba Zuchu sasa hivi penzi lake linaelekea kupotea, linaelekea kuingia doa au linaelekea kuingia mdudu. Ukimwangalia huyu binti ni binti mdogo tu, anaonekana ni binti mdogo, japo tuliambiwaga na Nandy kwamba ameshazana na mtoto mmoja, lakini wauni huwa hawajali kuhusu swala zima la mtoto huyo, mtoto ni wa kwake. Sisi tuangalie huko nyuma, tunaangalia tulipomkuta na kuendelea mbeleni. Kwa hiyo sisi mtoto huyo hatuhusu, si ndio? Yes. Sasa tumeona mtu mzima Diamond akifunguka hisia zake kwa mtoto huyo hapa, kwa mtoto Memo, mtoto Memo ambaye ni house girl, nasema house girl, lakini kwa sasa hivi ajiita first born wa Nandy. Sasa ni mwanadada ambaye ni mlimbwende kweli kweli, ukimwangalia hapa kama wewe bwana ni mwanaume na una hisia zako kamili, basi huwezi ukasema kwamba eti oh, huyu mdada si nini, lazima kinamna fulani hivi mate atakudondoka. Lazima mate atakudondoka kwa sababu ni mwanadada fulani. Ukiangalia katika ukurasa wake wa Instagram, katika Insta story ndio kuna story nzima ambayo ameiweka huyu Memo, ambaye pia Diamond amekuja kuliposti. Na ukiangalia hawa watu, yani kwa mfano Diamond ni msanii, lakini Memo sio msanii. Ni mtu tu ambaye anachipukia umaarufu na anakuja kuwa maarufu. Nandy amesema anamtengenezea kuwa maarufu mkubwa, yani anamtengenezea kuja kuwa star mkubwa hapa Tanzania. Sasa hamna combination kama utakutana wapi, labda ni kama shabiki, lakini unaweza kusema kwa hii post unaweza kusema huyu ni shabiki, huwezi kusema kabisa huyu ni shabiki. Inaonyesha kabisa hawa kuna kitu behind ambacho kipo nyuma yao. Sasa nataka nikuwekee story kamili, make sure una subscribe kwa sababu usipo subscribe huwezi ukaona issue nzima ambayo inaendelea hapa. Sasa kama nilivyokuambia, Huyu mwanadada ni katika ukurasa wa Instagram ana follow, ambao amewafollow yeye ni watu watatu na ana posti 8. Na ukiangalia posti 8 zote amepigwa collab na Nandy. Sasa nashindwa kuelewa kwamba hii account ina managiwa, ipo under management ya Nandy au ipoje? Lakini by the way hivyo vitu tuviache na tuende vitu ambavyo tuangalie vitu ambavyo sisi tumevifuata hapa tujue ukweli mzima kwamba huyu binti ana mapenzi kweli na mtu mzima Diamond Platnumz, msanii nguri wa Bongo Flava. Na kama basi ana mapenzi basi kwenye Zuchu itakuwaje? Kwa sababu tunafahamu Diamond na Zuchu ni kwa kipindi sasa ni kama hata miaka miwili hivyo wanaweza kama wamemaliza toka wamekuwa pamoja. Sasa huyu anakuja kuingilia kati wakati tutegemea kabisa mwakani au mwaka huu mwishoni tunakuja kula tunaweza zetu kufunga kufanya sherehe na huyu kufanya sherehe ya Zuchu, ndoa ya Zuchu, si ndiye? Yes, sasa imekuwa ni tofauti kidogo na tumeshangaa, hata mimi pia nimeshangaa, na pia reactions za watu wengi katika hii post unaweza kuona hey, kama mfano kama wameshtuka ili swala zima ambavyo linaendelea kwamba ni nini hiki ambacho kinaendelea, na ni Diamond anaamua kumzunguka Nandy, anaamua kumzunguka Nandy pamoja na Zuchu, kwa sababu kumzunguka Nandy huyu ni mfanyakazi wake, na kama akimchukua basi kina mfano kwamba mtoto wa Nandy atabaki hana dada wa kumlea, japo dada wapo wengi atatafuta mwingine, lakini anaonekana mazoea ya Nandy na huyu mdada na mtoto kiujumla ni kama yapo kipamoja pamoja. Sasa story nzima iliwekwa pale katika ukurasa wa Memo Nandy, ukienda katika ukurasa wa Instagram pale utaikuta, na ameandika kwamba ameweka nyimbo ya Komasava ambayo ni ngoma ya mtu mzima Diamond Platnumz, ameweka pale kama ndo background ya ngoma ambayo inasikika, background ya voice ambayo inasikika, ambayo amesindikizia pia na picha yake yeye mwenyewe, picha yake ambayo ni picha moja hatari sana, picha moja mashallah, anasema hivyo. Ameandika maneno ambayo wengi yamewashtua. Na kwenye hii posti ameandika kwamba baada ya kuweka hiyo picha na voice ground, background voice ya mtu mzima Diamond Platnumz, ameandika kwamba nilikuwa nampendaga toka zamani, toka sijawa maarufu kama hivi. Mungu akinijalia nitakutana naye na nitaanzisha naye mahusiano. Umeona? Yes, sasa post imeishia hivyo na ameweka background ya ngoma ya mtu mzima Diamond Platnumz ya Komasava. Unaweza kusema ni nani? Ana ndoto za kuwa na Jason Derulo au ana ndoto za kuwa na yule mwana nani Harin ambaye amehusika katika ngoma ya Komasava? Hapo ukiangalia moja kwa moja ambaye ni mtu wa karibu ambaye hapa nahisi anatagiwa moja kwa moja na wengi wamefunguka ile swala kwamba ni hapa anatagiwa bwana ni mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa tuliambiwa na Nandy kwamba ana mtoto na ana mpenzi wake. Sasa sijui itakuwaje ile swala zima, kwa sababu kama ana mpenzi wake na ana mtoto basi inawezekana pia akamtelekeza mume wake na akamchukua mtoto na kwenda kuanzisha maisha mengine na mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu kwa haraka haraka kwamba nilikuwa na ndoto za kuwa na huyu na inshallah tutaanzisha mahusiano hivi karibuni, manake hapo moja kwa moja na background ambayo ipo nyuma ni ya Diamond Platnumz, kwa sababu hizo kusema ni nani hapa, ni Jason Derulo kwamba ndo ana mpango wa naye mahusiano na mahusiano naye, na sidhani kama Jason kama kimtext kama hata message yake itajibiwa. Ni mtu mmoja star sana ambaye amefanya vizuri katika tasnia yake ya muziki wake, katika dunia yake.